Tarehe 15 ilikuwa ni siku ya mahali. Jana Aziz Ki alikuwa anapeleka mahali kule kwa mama yake na Hamisa, ambapo Aziz Ki inasemekana alitumia shilingi za Kitanzania milioni 450 kununua ng'ombe wa mahali. Bana, sio poa. Sasa jana tarehe 15 ilikuwa ni siku ya mahali, lakini leo tarehe 16 ilikuwa ni siku ya ndoa ya Hamisa na Aziz Ki. Of course kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndoa imemalizika, wamefunga ndoa. Aziz Ki ameongea katika chombo cha habari na kudai kwamba anafurahishwa sana, lakini pia amefunguka na kudai kwamba Hamisa, yeye na Hamisa walikutana kule South Africa. So ndoa leo imeenda vizuri, watu wamefurahishwa na kile ambacho kimeonekana. Watu wamempongeza zaidi Hamisa Mobetto kutokana na hii hatua ambayo ameipiga. Sasa baada ya hii ndoa, kama unavyojua watu wa mitandaoni hawakosi yale maneno ya kuongea. Sasa nimekuletea story hii hapa. Kuna wale baadhi ambao ni watumiaji wa mitandao ya kijamii wamekuwa wakidai kwamba kwa nini Diamond Platnumz na Majizo hawajachukua uamuzi wa kumpongeza Hamisa. Wanadai kwamba kuolewa ni jambo, wanasema kuolewa sio jambo la kitoto. Diamond Platnumz na Majizo walipita na Hamisa Mobetto wakampa mimba then wakaondoka kuoa wanawake wengine. Kwa hiyo kile ambacho ametimiza mchezaji wa Young Africans Aziz Ki kiliwashinda Diamond Platnumz na Majizo, au sio bana? Kwa maana hiyo mpaka sasa Hamisa kuolewa ni hatua kubwa sana katika safari yake ya maisha na ni kitu ambacho mwigizaji huyo alikitafuta kwa muda mrefu sana. So unaweza kuona haya ni maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakiyazungumza kwenye mitandao ya kijamii, wanamaanisha kwamba Diamond na Majizo wangechukua uamuzi wa kumpongeza Hamisa Mobetto kutokana na kile ambacho kimetokea au kutokana na hatua kubwa ambayo ameipiga siku ya leo, kwa sababu kuolewa ni hatua kubwa sana kwenye maisha, au sio bana? Sasa mimi sina mengi ya kuongea, labda niweze kushirikisha wewe ambaye ni mtazamaji wa Chosen One TZ, unaweza kutoa maoni yako hapo chini. Unafikiri yale maneno ya watu yako sahihi? Diamond Platnumz na Majizo wangempongeza au waendelee kukaa hivyo hivyo kimya, au sio bana? Kabla hujamaliza usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia kushare video hii. Ukisubscribe utakuwa unanipa ile hamu ya kukuletea habari nzuri kama hizi nyingine. Utakuwa umetisha sana kinoma noma kama ukiweka subscribe hapo chini. Bye bye.
Pita mbele huku. Yeye anakupa unakunywa. Ngoja zoezi liishe. Ah, hawezi wenyewe hawezi. Wewe shughuli. Ndugu zangu,
Mashaallah, mashaallah.
Baada ya zoezi hilo la maziwa, nimkaribisha sasa injinia